Ni siku nyingine tena mtazamaji, popote pale ulipo, na karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Leo tupo Iyumbu. Ukiangalia nyuma yangu hapa unaweza kumwona mjomba kwa mbali pamoja na wengine ambao wapo hapa kwa ajili ya shughuli moja, uzinduzi wa mradi huu wa nyumba 300, lakini leo 150 zimekamilika, 150 nyingine zitakamilika hapa baadaye katika awamu ya pili. Mgeni wetu rasmi katika shughuli ya leo tukiwa hapa Iyumbu, si mbali sana na Dodoma mjini, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye tutamsikia akizungumza katika Maisha ni Nyumba siku hii ya leo. Anatuambia nini wakati tunataka kuhamia Dodoma? Dodoma ndio makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unasubiri nini? Karibu upate nyumba Iyumbu, Dodoma. Jina langu ni Ephraim Kibonde. Maisha ni Nyumba ndiyo kwanza inaanza, na tuwe sote tukiwa Iyumbu, Dodoma. Kuna ekari zaidi ya 200 ambazo zimetengwa hapa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Muda mchache ujao tutategemea kuwasili kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi au ufunguzi wa matumizi ya nyumba hizi za makazi ya watu. Awamu ya kwanza inachukua nyumba 150 zipo tayari, 150 zinafuata. Karibu uwe nasi, Maisha ni Nyumba ndiyo kwanza inaanza hivi sasa, na muda huu sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili.
Waite.
Mheshimiwa, kazi unayofanya ni kazi ya kizalendo, na sisi tunasema hiyo ni ibada. Usirudi nyuma, songa mbele na serikali yako sikivu, serikali ya awamu ya tano.
Songa mbele, songa mbele.
Songa mbele Sizonje. Nani angeweza kuyaibua yale madudu kule bandarini kama usingekuwepo?
Hakuna, hakuna.
Tumeokoa trillions of money kiasi gani kwa ajili ya Watanzania, ambazo leo tunaona flyover zimeanza kutoka kule Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa muda mfupi.
Hongera baba.
Nani angeweza kutoka kwenda kuangalia wagonjwa baada tu ya kuingia madarakani? Lakini Sizonje, zile sheria ulizokuwa ukizisimamia wakati ule za atipacha, nadhani unazikumbuka. Leo hii mtu anaweza kununua nyumba katikati ya nyumba, ni kwa sababu ya uasisi wako. Sheria za makazi na maendeleo zilizokuwa zimefanyika kipindi kile, ndio maana leo unaweza kukopa na ukanunua nyumba. Ongera shirika la nyumba NHC, ongera bodi, ongera Magufuli, ongera serikali ya awamu ya tano, ongera, simama imara, twende mbele.
Pamoja na sherehe na mashamsham mengine ambayo yameendelea hapa Dodoma siku hii ya leo, tunapata nafasi ya kuweza kuwasikia wale ambao wameandaliwa kuzungumza nasi. Nafahamu wazi unataka kusikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema nini. Lakini wa kwanza kuzungumza ni mwenyeji wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yeye ametukaribisha na anatukaribisha hapa Dodoma.
Sisi uwekezaji huu tunaokaribisha kwa mikono miwili na tuko tayari kuwapa sapoti aina yoyote ile watakaohitaji kuiga mfano huu wa shirika la nyumba unaosimamiwa na Mheshimiwa Nehemia Mchechu. Sisi tupo tayari kuwapatia maeneo, tupo tayari kuwapa shughuli zozote ambazo watahitaji ili kuwekeza katika mkoa wetu wa Dodoma. Karibuni wote, karibuni ili muwekeze katika mkoa wetu wa Dodoma. Fursa zipo, ardhi ipo ya kutosha.
Kisha baada yake yeye tutapata nafasi ya kuweza kumsikia mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, ndugu Nehemia Kyando Mchechu, ambaye atafuatiwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Nyumba la Taifa, Mama Blandina Nyoni.
Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia kuwa Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania, shirika kama chombo cha serikali lilishaanza utekelezaji wa mji mkuu ili kuwezesha kupatikana nyumba kwa watumishi wa serikali likiwemo Bunge la Tanzania. Katika hayo tumefanya machache Mheshimiwa Rais, na nataka naomba nikushirikishe. La kwanza, tulianza kwa kujenga nyumba za makazi 193 eneo la Medeli mjini Dodoma. Hizi ilikuwa ni kwa ajili ya kuuza na kupangisha na tayari zilishakamilika. Pia tulijenga nyumba 44 siku za karibuni katika wilaya ya Kongwa nje kidogo ya mji mkuu wa Dodoma, ambazo tunaendelea kuziuza kwa wananchi katika mfumo wa mpangaji mnunuzi. Na tumeanzia Kongwa, tutaenda wilaya zote zinazozunguka Dodoma ambazo ziko karibu na Dodoma mjini kwa ajili ya kuleta chachu ya maendeleo na kufanya ule makao makuu nao uweze kuonekana vizuri. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, tulienda tukanunua hekari 234 za ardhi katika eneo hili la Iyumbu kwa ajili ya kujenga nyumba. Katika eneo hili tunatengeneza mpango kina wa kitovu, yaani master plan ya hii satellite center yetu hapa, ambayo itaendana na mpango mkuu wa mji wa Dodoma unaoandaliwa sasa hivi na kikosi maalum. Mheshimiwa Rais, pia tumenunua maeneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika wilaya za pembezoni mwa mji wa Dodoma ambazo ni Chamwino, Chemba na Bahi. Lengo ilikiwa ni kujenga nyumba za gharama nafuu, lakini ili kuweza kuleta sura ya makao makuu na wale wa pembezoni waweze kufaidi vizuri. Mheshimiwa Rais, napenda kuhakikishia kuwa shirika linaendelea kukamilisha maandalizi ya nyumba 150 zingine ili kukamilisha 300, na leo hii tuna tayari misingi imeshaanza kuchimbwa ya nyumba hizo 150 ili kukamilisha nyumba 300. Na katika nyumba hizo 150 tutatenga nyumba 50 ambazo tumesema hebu tutengeneze mfumo unaitwa Shell and Co. Tutakamilisha nyumba ya vyumba vitatu imekamilika, tutakamilisha sebule na chumba na jiko na sehemu ya choo na jiko ili mtu aweze kuingia, lakini sehemu zingine aendelee kumalizia taratibu, kwa sababu pia tunaamini kabisa kwamba lazima tuwe wabunifu ili kuwasaidia watu waweze kumudu kiasi cha kwanza ambacho inakuwa ni changamoto. Baada ya hapo tunaamini watu haitakuwa kazi ngumu sana. Aidha, Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa awamu hii, shirika litaendelea na ujenzi wa nyumba za kipato cha chini katika maeneo mengine. Moja wapo eneo ni eneo la Msalato, na eneo hili naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi pamoja na Mheshimiwa Mwigulu kwa kutusaidia. Hizi nyumba tunategemea ziuzwe kati ya shilingi milioni 25 hadi 35. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona eneo la leo jinsi palivyo, tayari tumeshakamilisha nyumba 150 za mwanzo. Nyumba hizi zina ukubwa namna tofauti. Tuna nyumba zenye ukubwa kwa square mita 79 ambazo zinauzwa kwa shilingi milioni 57.7. Ziko zenye ukubwa wa square mita 85 zinauzwa kwa milioni 62, na zenye ukubwa wa square mita 115 hizi zinauzwa kwa shilingi milioni 83. Nyumba zote zina vyumba vitatu, na nyumba zingine tumefanya ubunifu kidogo mzuri zaidi kuhakikisha kwamba katika vile vyumba vitatu chumba kimoja mwenye nyumba anaweza akakipangisha na mtu aliyepanga akaendesha maisha yake bila kusumbuana na mtu aliyomo mle ndani. Lengo ni kwamba lazima tubuni njia za kumsaidia yule mtu aliyenunua nyumba aweze kuwa na njia nyingine ya kipato katika kupunguza mikopo yake au kuweza kumudu gharama za maisha. Mradi huu utasheheni huduma zote muhimu, na hapa ulipo tayari nyumba zote zina mfumo wa maji safi na salama, zina umeme, kutakuwa na maeneo ya maegesho, maji ya akiba, shule ya awali, zahanati pamoja na barabara nzuri zinazopitika. Aidha, mfumo wa maji taka umeunganishwa na mfumo wa Chuo Kikuu cha Dodoma, hivyo wakazi wa hapa hawatahangaika na namna ya kushughulika na maji taka. Mheshimiwa Rais, ujenzi katika eneo hili la ekari 234 hapa Iyumbu, pamoja na kuhusisha ujenzi wa nyumba za makazi ambazo tutalenga watu wa kipato cha chini, cha kati na cha juu. Pia utakuwa na majengo ya ofisi, majengo ya biashara na hoteli. Pia kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya elimu, kituo cha polisi na zimamoto, pamoja na sehemu za michezo na mapumziko. Mheshimiwa Rais, awamu ya kwanza unayoifungua leo ya ujenzi wa nyumba 300 ambapo nyumba 150 zimeshakamilika umetugharimu shilingi bilioni 13 bila kujumuisha gharama ya uwekezaji na miundombinu. Na jambo nataka nishare na wewe Mheshimiwa Rais. Nafurahi kukujulisha kuwa fedha hizi kwa ajili ya kuanzia awamu hii ya kwanza ya ujenzi zilitokana na agizo lako la pale Magomeni jijini Dar es Salaam, ulipotuambia wadaiwa sugu wote tuende tuwatoe bila kujali kama ni taasisi za serikali, na watumishi wako wana nidhamu sana. Waliposikia sauti yako ile walikuja wakatulipa madeni, na sisi tukasema hakuna sehemu nzuri ya kusema asante zaidi ya kwenda kupeleka Dodoma, na tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, utendaji wa shirika umekuwa ukiboreka kila mwaka chini ya uongozi wa bodi na wizara ambao wanatuongoza. Mheshimiwa Rais, shirika hili limekuwa faida yake toka mwaka 2010 nilipokuwa naingia, ambapo tulikuwa tunapata bilioni 36, sasa hivi mapato ni bilioni 154 kwa mwaka tuliofunga. Mheshimiwa Rais, tumekuwa tunachangia kila mwaka kwenye gawio letu serikalini, hatujawahi kosa.
Asante sana Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, ndugu Nehemia Kyando Mchechu. Shirika la Nyumba linaongozwa na bodi ya wakurugenzi na wizara pia, lakini bodi ndio ambayo iko karibu zaidi na Shirika la Nyumba. Na naomba sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa, Mama Blandina Nyoni, ili aweze kutupa salamu za bodi hii. Karibu sana Mama Nyoni.
Kwa niaba ya bodi na management ya shirika, Tumefarijika sana Mheshimiwa kwamba mwaka huu kwa mara ya pili unazindua nyumba ambazo za shirika hili la nyumba ambazo sisi kama bodi tunasimamia. Mheshimiwa Rais, shirika linatambua jukumu lake la kuwapatia wakazi na watumishi wa umma wanaohamia Dodoma kwa kada zote. Tumejipanga na kukusudia kuongeza ujenzi wa nyumba zaidi ya makazi katika maeneo mbalimbali hapa Dodoma. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa jitihada zake katika kuhakikisha kuwa mji huu unajengwa, yani Iyumbu Satellite Center. Niziombe taasisi nyingine pia ziendelee kutuunga mkono ili tuweze kupata miundombinu sehemu ambazo tunajenga, na hii iweze kurahisisha unafuu wa zile nyumba ambazo tunajenga. Mheshimiwa Rais, bodi yangu itahakikisha kuwa shirika linashiriki kikamilifu katika ujenzi wa mji mkuu wa nchi yetu hapa Dodoma ili kukidhi mahitaji ya nyumba za sasa na siku zijazo. Ndio maana ulipoamua kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma, sisi hatukukaa kimya, tulianza mara moja na tukaanza mradi huu wa Iyumbu Satellite Center ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Dodoma, wafanyakazi na wakazi kwa ujumla wanapata makazi yaliyo bora. Mheshimiwa Rais, ili kukabiliana na uhaba wa makazi hapa nchini unaokadiriwa kufikia nyumba zaidi ya milioni 3, hivi sasa shirika lina mpango mkakati wa miaka 10 ambao unalenga kupunguza uhaba huo. Napenda kukufahamisha kuwa ujenzi wa nyumba tunaofanya katika halmashauri na miji na wilaya unaendelea katika wilaya 14 na miradi katika wilaya na miji yetu yote, na miradi 14 imekwisha kamilika, miradi 25 inakamilika mwezi Disemba mwaka huu, yani mwisho wa mwezi huu. Nikufahamishe kuwa nyumba tulizojenga katika halmashauri tunaendelea kuziuza na kuzipangisha kwa kutumia utaratibu wa mpangaji mnunuzi, yani tenant purchase scheme, ambapo mpangaji anaruhusiwa kulipia nyumba yake kidogo kidogo akiwa ndani ya nyumba hiyo hadi hapo atakapomaliza na kukamilisha na kupewa hati yake. Tunafanya hivyo tukitambua kuwa nyumba humpa binadamu heshima na utu wake. Ni azma ya bodi yangu kuona kwamba shirika linakwenda sambamba na ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi.
Tutakaporejea tutapata nafasi ya kuweza kumsikia Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye atazungumza nasi.
Dodoma ndipo ulipo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Iyumbu. Mradi upo karibu na uwanja wa ndege, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kituo kikuu cha mabasi. Mradi wa Iyumbu Satellite Center umepangwa vyema ukijumuisha huduma zote muhimu kama mfumo wa maji safi na salama, umeme, maegesho ya magari na barabara zenye kupitika vema. Mradi una awamu tatu za ujenzi, ya kwanza ikijumuisha ujenzi wa nyumba 300 za makazi zenye vyumba vitatu kila moja, shule ya awali, zahanati pamoja na viwanja vya michezo. Sasa basi, hata wewe unaweza kumiliki nyumba hizi kwa malipo ya awamu au kwa mikopo ya nyumba kutoka mabenki washirika 16. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi, wala hujachelewa sana. Anayefuata sasa kuzungumza nasi si mwingine ni Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Ni wakati wa uzinduzi wa nyumba za makazi Iyumbu Dodoma. 150 zimekamilika, 300 au awamu ya pili ndio zitakuwa zimekamilika rasmi katika mradi mzima ambao unachukua nyumba hizo 300. Mheshimiwa Lukuvi anaongea na kisha baada ya hapo anamkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kukutanisha leo hapa Iyumbu, mahali ambapo miaka mitatu iliyopita lilikuwa shamba lisilofikika. Leo angalau pamebadilishwa, pamekuwa makazi ambayo yanafikika na watu kuishi. Pili, naomba nikukaribishe wewe na ujumbe wako katika shughuli hii ya kufungua nyumba za makazi za kitovu cha mji wa Iyumbu ambazo zimejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tatu, niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kufanikisha jambo hili jema lenye manufaa kwa maendeleo ya makazi na ustawi wa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, Kwa namna ya pekee naomba nikushukuru kwa dhati kwa kukubali kuja kuwa nasi katika tukio hili muhimu la kufungua nyumba hizi ambazo zitakuwa ni msaada mkubwa kwa wafanyakazi wa serikali yetu wanaohamia hapa makao makuu ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, zoezi la ujenzi wa nyumba zenye malengo kama haya ya kuwasaidia wafanyakazi wa serikali wanaohamia Dodoma lilianza muda mrefu. Lakini katika awamu ya tatu wewe ndiye ulijenga nyumba nyingi zaidi, nyumba 300 kwa wakati mmoja katika eneo maarufu wanaliita nyumba za Magufuli. Wale wasiojua, kuna vijana wamezaliwa juzi hawajui zile nyumba 300 zile za bati pale barabarani alizijenga akiwa waziri wa ujenzi kwa malengo yanayofanana na sasa. Hata wakati huo ulitamani sana makao makuu yahamie hapa Dodoma, na hata ukiomba vile viwanja CDA uliniambia kwamba nataka makao makuu yaje. Ulijenga zile kwa nia ile ile ya kuhimiza kuja makao makuu. Kwa hiyo ndoto zako Mheshimiwa Rais za muda mrefu za kutekeleza malengo ya muasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere sasa umetimiza. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati uongozi wa Shirika la Nyumba kwa kubuni mradi huu na kuunga mkono msimamo wako wa kutuhamishia serikali yote Dodoma. Kama unavyofahamu, makazi ni jambo muhimu linalomwezesha kila binadamu kutenda kazi yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Rais, serikali yako inatambua kuwa makazi ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Napenda kukufahamisha kuwa sisi katika wizara tunaitekeleza dhamira hiyo kwa kuchukua hatua mbalimbali zinazowezesha sekta ya nyumba kuwa endelevu na yenye tija kwa wananchi na uchumi wa nchi yetu. Wizara yangu imefanya mambo mbalimbali ili kukuza sekta hii, ikiwemo kuhimiza benki na taasisi mbalimbali za fedha kutumia sheria ya mikopo ya nyumba, The Mortgage Financing Special Provision Act ya mwaka 2008. Nayo hii ilitungwa ukiwepo. Hii ya mortgage finance na ile ambayo imeruhusu sasa kuuza vile vipande vya nyumba, unit title ile, zimeanza kutolewa kwenye vigorofa na vya apartment, zote mbili zilitungwa wakati ukiwepo, na ndio imetuwezesha sasa kusajili. Mpaka sasa tumesajili nyumba zaidi ya 1700, watu wamepata hati juu ya nyumba za watu wengine, yani apartments. Sheria ambayo ilianzishwa ili iweze kusaidia wadau wa sekta ya nyumba wakiwepo waendelezaji, wanunuzi na wa nyumba na taasisi za fedha kuweza kushiriki kamilifu katika kukuza sekta hii muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Kupitia sheria hii ambayo wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais ulishiriki kuiasisi tangu mwaka 2008, tumeshuhudia benki 19 na washirika wao wengine wako hapa, kati ya zaidi ya mabenki 50 zilizopo nchini zikitoa mikopo ya nyumba kwa Watanzania. Kati ya benki hizo 16 zimesaini makubaliano na shirika la nyumba kutoa mikopo kwa Watanzania wanaonunua nyumba zinazojengwa na National Housing. Katika utaratibu huo wa mikopo kutoka benki, wateja 181 wa National Housing wameshakopeshwa na benki hizo kiasi cha shilingi bilioni 24.5. Mheshimiwa Rais, duniani kote wananchi hununua nyumba kupitia mikopo kutoka benki. Wizara yangu inatambua kuwepo kwa changamoto ya riba kubwa ya mikopo ya nyumba inayotozwa na benki ambayo ni kati ya asilimia 18 na 23. Mheshimiwa Rais, sekta ya nyumba ina mchango mkubwa katika ukuaji wa viwanda na uchumi wa nchi. Sehemu kubwa na kwa takriban asilimia 80 ya uwekezaji wa viwanda unaofanyika nchini Tanzania umefanyika katika shughuli zinazoendana na shughuli za ujenzi ambazo ni nyumba pamoja na barabara. Uwekezaji huu umefanyika kwenye viwanda vya saruji, rangi, tiles, vifaa vya kuezekea, viwanda vya nondo na vifaa mbalimbali vya ujenzi wa barabara na umaliziaji wa nyumba. Uwekezaji kwenye viwanda vya saruji pekee unakadiriwa kufikia takriban dola bilioni 1.3 za Kimarekani. Mheshimiwa Rais, ukitizama kwa kina sana, sekta ya nyumba ni moja ya nguzo muhimu sana katika ujenzi wa uchumi wa viwanda na pia katika uchumi mpana. Sekta ya nyumba ni chanzo kikubwa cha ajira, ukusanyaji wa kodi na ustawi wa jamii kwa ujumla wake kutoka kwa wadau mbalimbali kama wenye viwanda, waendelezaji wa nyumba, makampuni ya ujenzi, taasisi za kifedha pamoja na wanunuzi wa nyumba au wawekezaji kwenye nyumba. Kwa hiyo katika moja ya malengo tunayoyafanyia kazi ni pamoja na kubuni mikakati mbalimbali ikiwemo ya kisera inayopelekea kuboresha na kustawisha ukuaji wa sekta hii nchini. Mheshimiwa Rais, hivi sasa wizara yangu inakamilisha mapitio ya sera ya ardhi ya mwaka 95 ambayo ndio sera mama ya sera nyingine na maandalizi ya sera makazi na nyumba. Aidha, tunaandaa mapendekezo ya sheria mpya Itakayoratibu na kusimamia sekta ya uendelezaji miliki, yani real estate. Sheria hiyo itasimamia na kuratibu sekta hii ya real estate. Pamoja na mambo mengine, inalenga kufanya yafuatayo. Kwanza, kuiwezesha serikali kuwa na kanzi data, yani database ya nyumba zote nchini. Pili, kuiwezesha serikali kupata mapato stahili kwa biashara zote za uuzaji wa majengo, viwanja, mashamba na mali nyingine mbalimbali kupitia masoko mbalimbali na minada. Tatu, kulinda haki za wawekezaji, wanunuzi, wapangaji wa nyumba katika sekta ya nyumba. Nne, kusajili madalali na wengine wanaitwa brokers, mawakala au real estate agents ambao watasajiliwa kwa sifa maalum zitakazowekwa ili kuondoa utapeli na udanganyifu katika sekta hii.
Huyo alikuwa ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Ukafika wasaa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuzungumza na hadhara ambayo iko katika uzinduzi huu. Na wewe mtazamaji, pata nafasi hii sasa ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza napenda ni kushukuru na kukupongeza waziri pamoja na National Housing kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mmefanya kazi nzuri, jina zuri, na miradi ni mingi mizuri. Unapoona nyumba hizi 150 ambazo zimekamilika na zingine zinaendelea kujengwa, unapoona kiwanja zaidi ya hekari 200 mmetafuta na mkanunua na mkalipa fidia, hii inadhihirisha kwamba dhamira yenu ya kujenga makazi kwa ajili ya wananchi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla mnaitekeleza kwa vitendo. Ndio maana nasema asanteni sana. Mnapojenga nyumba, mambo mengi yanafanyika na ukweli kuna faida nyingi zinapatikana. Moja ya faida katika ujenzi wa nyumba hizi, mnatengeneza ajira. Watanzania wengi watakuwa wameajiriwa katika makazi na katika shughuli hizi za ujenzi mnazozifanya. Hilo ni la kwanza na ni faida kubwa, kwa sababu serikali yoyote iliyoko madarakani jukumu lake kubwa pia ni kutengeneza ajira, na ninyi mnalitekeleza hilo kwa vitendo. Nasema hongereni. Lakini la pili, serikali yetu hii ya awamu ya tano imekuwa ikisisitiza masuala ya viwanda. Unaposisitiza viwanda, maana yake ni pamoja na viwanda vya simenti, viwanda vya mabati, viwanda vya misumari, viwanda vya madirisha na vitu vingine mpaka na rangi. Viwanda vinapojengwa kwa ajili ya kutengeneza bidhaa hizi, ni lazima viwanda hivyo vipate mahali pa kuuza hizo bidhaa. Kwa hiyo katika viwanda vya ujenzi ambavyo viko katika nchi hii, ambavyo navyo vimetengeneza ajira na serikali inakusanya revenue kutoka kwenye viwanda hivyo, bidhaa zake zinazotengenezwa na viwanda, ninyi ni wanunuzi wakubwa, kwa sababu mnanunua simenti kutoka kwao, mnanunua mabati kutoka kwao, mnanunua rangi kutoka kwao na kadhalika, ambazo mnakuja kuzitumia kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Bidhaa hizi zisingekuwa zinanunuliwa na National Housing pamoja na wajenzi wengine, inawezekana viwanda vinavyoendelea kujengwa katika nchi hii wangekata tamaa na wasingeweza kuja kufanya investment. Kwa hiyo ninyi mnachangia kwa vitendo katika maendeleo ya viwanda katika nchi yetu. Ndio maana nasema National Housing hongereni sana. Nilikuwa nafikiria kwa mfano, tukiamua, ni wazo tu, ni jukumu la ninyi watendaji kulifanizia kazi. Tukiamua kwa mfano, kila mfuko wa simenti unaotengenezwa kiwandani unachangiwa kwa shilingi 100. Maana yake pakitengenezwa mifuko ya simenti 1000 kwa kutozwa 100 100 tu, Kwa wale ambao kwenye shirika kama National Housing tutakuwa tumeshatengeneza 100,000 ambao ni 100,000. Kama patakuwa na mifuko 1,000,000 imetengenezwa, ukizidisha kwenye hiyo 100 100, maana yake tutakuwa tumeshatengeneza 100,000 milioni ambao ni bilioni 100. Sasa inawezekana ziko nchi ambazo zimeshafanya hivyo katika kutengeneza capital ya fedha ambazo zinawezesha mashirika mbalimbali kwenda mbele, kwamba katika kila mfuko unatoza labda shilingi 50 au shilingi 100. Katika kila bati linalotengenezwa kwenye viwanda labda linatozwa shilingi 2 au shilingi 5. Ukizijumlisha hizi kwa ujumla wake, tunaweza tukajikuta tuna fedha nyingi za kutosha. Inawezekana hata Nehemia asingekuwa ananisumbua hapa kuomba hela za kukopa. Kwa hiyo natoa hiyo changamoto kwa ninyi viongozi wa serikalini, kama mnafikiri hili linawezekana. Kama siku za nyuma walikuwa wananunua simenti kwa shilingi 25 kwa mfuko, kwetu kule Chato ni shilingi 26 kwa mfuko, na leo kama wananunua kwa shilingi 10,000, ili kusudi tusiwaongezee mzigo sana wananchi, tukasema shilingi 10,100 au 10,000 hiyo hiyo, nao wakaamua wamechangia kiasi fulani. Na kwa sababu ule mfuko utakapokuja kununuliwa utakuwa umenunuliwa na National Housing ambao wanakwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo mifuko mingi itakavyokuwa inanunuliwa inakuwa kama recycling. Sasa sijasema mfanye hivyo, lakini ni jukumu la watendaji wa serikali. Mheshimiwa Waziri huko hapa, kama mnafikiri hiyo inaweza ikawa direction nzuri ya kwenda mbele ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na nyumba nyingi zaidi ambazo hazina gharama nyingi na zitawapunguzia wananchi gharama ya kununua, hili nalo mnaweza mkalifikiria. Lakini bado changamoto zipo nyingi katika sekta ya ujenzi wa nyumba. Mumeeleza kwamba hekari hizi 200 mlizozipata mmezipata kwa kununua. Inawezekana mngeweza mkawa mmezipata kwa bure, kwa halmashauri kuamua kwamba watatoa bure, lakini siku nyingine za siku zinazokuja watakuwa na collect revenue kutokana na nyumba kupitia property tax. Lakini inawezekana hawakufikiria juu ya property tax, wakaona ni wakati tu wa kupata hela na badala yake gharama zinakuwa kubwa. Inawezekana kama mngepewa bure eneo hili, wananchi na wafanyakazi wanaokaa kwenye nyumba hizi wangeweza kununua kwa bei ya chini zaidi. Na ndio maana nasema ninawashukuru watu wa TANESCO, watu wa maji na watu wa barabara, kwa sababu nina uhakika wameleta umeme mpaka hapa, lakini bado wataendelea kupata fedha kutokana na bili na ruku na kadhalika. Kwa hiyo ni kama mtego wa kutengeneza hela, lakini unajaribu kupeleka kwa bure. Ninawapongeza TANESCO, mmelitambua hili. Watu wa maji nao wameleta maji hapa. Nina uhakika kwa baadaye haya maji hawatakuwa wanatumia bure. Wananchi watakao kaa humu watakuwa wanalipa bili za maji. Kwa hiyo ni mtaji wa aina fulani ambao utakuwa unawasaidia kucollect revenue kwa maji mtakayokuwa mnayauza. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyombo mbalimbali ambavyo vinatoa huduma, visiangalie malipo ya wakati ule, wawe wana focus kwenye malipo ya baadaye. Na tukienda hivi wote kwa pamoja, nina uhakika gharama za ujenzi wa nyumba hizi zinaweza zikapungua na tukawa tumetoa manufaa makubwa kwa wananchi na kwa wafanyakazi watakaozitumia nyumba hizi katika maisha ya baadaye. Napenda niseme kwa dhati kwamba ninawapongeza National Housing kwa kuamua kuanza kujenga nyumba hapa Dodoma. Tumeshaamua kwamba makao makuu ni Dodoma, hakuna kurudi nyuma. Na kama kuna mtu anafikiri tunatania, anajidanganya mwenyewe. Sisi tumeshahamia na tumeshakuja.
Lakini ni ukweli, natambua kabisa kazi nzuri mnazofanya. You are so brilliant. You are so good. Ukishaona structure za nyumba hizi unafurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi. Nafurahi kwa dhati kutoka moyoni. Mimi nafahamu National Housing. Nimekaa Wizara ya Ardhi, nafahamu mnafanya kazi nzuri. Mmejenga nyumba kila mahali tu. Mpaka kwa Mheshimiwa Spika, nilikuwa namuuliza wewe hujanunua nyumba huko? Lakini inawezekana pia hazijanunuliwa zote, sina uhakika. Lakini kama zimenunuliwa, that's fine. Ninyi jengeni nyumba, nyumba kila mahali. Kwa hiyo ifike mahali value ya hizi nyumba mnapoziuza siguse maslahi ya Watanzania wapia. Ninawapongeza kwa contribution mnayoitoa serikalini kutoka ulipoingia bilioni 34 hadi bilioni 154. Nawapongeza kwa kutoa ajira. Nawapongeza kwa uchapakazi. Nawapongeza kwa kuanzisha corporation solo za kufanya kazi macontractor. Nafikiri bado ni first class contractor wa National Housing na wanafanya kazi nzuri. The plan is good, the consultant is good. Lakini kwa ujumla wake National Housing inafanya kazi nzuri. Kwa hiyo changamoto nilizozizungumza, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi na wafanyakazi wa National Housing, msichukue kama changamoto za kwenda kuzijadili ninyi. Lakini kwa ujumla percentage wise mnafanya kazi nzuri.
Kukamilika kwa hotuba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukatoa nafasi ya yeye kwenda kutembelea moja ya nyumba ambazo zimeandaliwa katika eneo hili. Lakini kwanza napata taarifa ya mradi, jinsi gani ambavyo kazi imefanyika na inaendelea kufanyika kutoka kwa Injinia Mlekio ambaye ni mkurugenzi wa ujenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatembea pamoja na wenyeji wake na kwenda kuona nyumba sasa ya mfano ambayo itakuwa ikikaliwa na baadhi ya watu ambao watakuwa wanakaa katika eneo hili. Na naweza kukuambia kwamba moja ya sababu ambazo zinaweza kupa nafasi ya kukaa hapa kwa amani kwamba nyumba nyingi zimechukuliwa na ndugu zetu wa Jeshi la Uhamiaji. Mheshimiwa Rais anatembelea moja ya nyumba hizi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekamilisha shughuli ambayo imemleta hapa, uzinduzi wa mradi wa nyumba 300 ikiwa ni awamu ya kwanza 150 za hapa Iyumbu. Ametembelea, amejionea, amezungumza pamoja nasi na wewe Mtanzania umepata nafasi ya kusikia. Sasa kama unavyoona viongozi, watendaji, lakini vile vile na wananchi wanaendelea kutoka katika eneo hili la Iyumbu hapa Dodoma, si mbali sana na mji mkuu au mjini katikati Dodoma. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuandalia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, tunasema asante sana kwako wewe mtazamaji popote pale ulipo kwa muda wako ambao umetupa. Siku zote huwa tunasema, na hata tukiwa hapa Iyumbu tunakukumbusha kwamba maisha ni nyumba. Jina langu ni Ephraim Kibonde, tukutane tena wakati mwingine.